Tunaanzia katika kijiji fulani katikati ya ufalme wa Obioma. Tunakutana na kijana anamtia saundi binti Onyinye. Huyu kijana anaitwa Eze au Eze Abada. Basi Eze anamtia saundi Onyinye na kudai kuwa yeye ndo Clown Prince wa ufalme huu wanaoishi. Lakini Onyinye anaonyesha kuto kuvutiwa naye, hivyo anamwambia mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu sijafurahishwa na wewe, na anaondoka Onyinye. Onyinye anapoishi anaishi na dada yake anaitwa Sophie. Hivyo anafika anamsimulia dada yake kwamba nimekutana na kijana mmoja anaitwa Eze Abada. Amejitambulisha kuwa yeye ni mwana wa mfalme wa ufalme huu tunaoishi. Amenipiga saundi lakini sijavutiwa naye, kwa hivyo sijamkubalia. Dada yake anashangaa, "Hey, Onyinye, umeweza kweli kumkataa mwana wa mfalme?" Lakini Onyinye anamwambia kiukweli alivyokuja tu sijapendezwa naye. Kwa namna anazungumza ni kama ni mtu mbinafsi, anajimwambafai, anajisikia, na mimi watu wa sampuli hii kwa kweli siwapendi. Kwa hivyo huo ndo msimamo wa binti Onyinye. Mfalme wa Obioma anapata taarifa kuwa kijana Eze anajitangaza mitaani huko kuwa yeye ndiyo mwana wa mfalme, na anakwenda mbali zaidi akiamuru wanakijiji wamsujudie kwa maana ya heshima ile ya kifalme. Basi mfalme anachukua jukumu la kumuita baba yake na Eze Abada ambaye anaitwa Chukwueze, na Chukwueze na mfalme ni mtu na mdogo wake. Mfalme anamweleza Chukwueze juu ya tuhuma za kijana wake kujitangaza kuwa yeye ni mwana wa mfalme, angali sio kweli. Mwana wa mfalme anaitwa Ambrose na kwa sasa hivi anaishi nje ya nchi. Chukwueze anamjibu kaka yake ambaye ndo mfalme kwa jeuri. Kaka yake anachukizwa na majibu ya Chukwueze, anamfukuza katika jumba la mfalme. Mfalme akamuita mzee wake mmoja anayemwamini katika baraza la ufalme. Mfalme anamwambia mzee kuwa mdogo wangu amekuwa tishio katika ufalme wangu, tushauriane tunafanyaje? Mzee anamwambia unatakiwa umrudishe mwanao haraka sana katika ufalme ili aje kuwa mrithi wa kiti chako, lakini awepo kama Clown Prince katika ufalme. Mfalme anamwambia mzee kuwa nimeshafanya kila jitihada kumrejesha mwanangu hapa katika ufalme, lakini kila nikiwasiliana naye ni kama amenogewa na maisha ya huko nje ya nchi, anadai oh, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Mzee anamwambia kuwa inabidi tufanye kila namna arejee haraka sana, vinginevyo mdogo wako ataendelea kuwa tishio katika ufalme huu. Na ukumbuke endapo ikitokea umepoteza maisha na mwanao, mwana wa mfalme Ambrose yupo nje ya nchi, hana sifa za kusimikwa kama mfalme. Kwa hivyo ufalme utaama kutoka kwenye familia yenu utakwenda kwenye familia ya mdogo wako Chukwueze. Chukwueze akiwa nyumbani na kijana wake Eze Abada wanajazana ujinga, anamwambia kijana wake endelea kujisifia mitahani huko kuwa wewe ndio Clown Prince. Hata hivyo wewe ni Clown Prince kwa sababu kakaangu anazeeka, umri unazidi kumtupa mkono na anaumwa, muda wowote utasikia bera chao. Mfalme akifa, mimi baba yako Chukwueze ndio nitasimikwa kama mfalme wa Obioma, kwa sababu Ambrose huko aliko hawezi kurudi. Ana miaka mingapi amepotelea huko nje ya nchi? Ndio maana nakusisitiza Eze Abada, endelea kujibeba hivyo kama mwana wa mfalme. Dogo anafurahi sasa, hapo umeongea mshua, hapo umenena vyema mshua. Tunarudi katika jumba la mfalme, mfalme wa Obioma. Tunamuona mwana wa mfalme Ambrose ameingia na msafara mkubwa kabisa akitokea nje ya nchi. Anashangaa kumkuta baba yake ni mzima wa afya. Taarifa alizopewa kuwa mzee wake mfalme wa Obioma amekufa ni za uongo, ilikuwa ni triki tu ya kumrudisha haraka katika ufalme wa Obioma. Upande wa pili, taarifa za ujio wa Ambrose mwana wa mfalme zinamfikia Eze. Baba anafika nyumbani, anamkuta mwanaye anapuliza bomba la mfegi, anatoa mimoshi, anamwambia baba, mimi sina raha kabisa, aibu hii nitaiweka wapi? Nimejitangaza kuwa mimi ni mwana wa mfalme, Ambrose amerudi sasa. Mzee baba Chukwueze anapokea taarifa za kurudi kwa Ambrose kwa mshtuko kwelikweli. Anaona ngoja nikashuhudie mwenyewe kwa macho yangu kuwa Ambrose amerudi katika ufalme wa Obioma. Chukwueze akafunga safari mpaka katika jumba la mfalme. Kufika anakuta kweli Ambrose ametia maguu. Anasalimiana na Ambrose kinafiki pale, lakini kichwani anajiuliza kwa nini Ambrose amerudi? Kwa sababu Chukwueze alienda kwa mganga wanawaita Oracle au Mwakatobe kwa hapa nchini. Mwakatobe akatia manyanga yake akamwahidi Chukwueze kuwa Ambrose hatakaa arudi katika ufalme wa Obioma. Anashangaa Chukwueze, anamuuliza mganga wake, ina maana dawa zako hazifanyi kazi?
Mbona jambo hili lina sielewi, naona mapicha picha. Imekuwaje Ambrose amerudi na wewe ulinihakikishia kuwa Ambrose atazamia huko huko, hawezi kurudi tena katika ufalme wa Obioma? Mwakatobe mwenyewe anamwambia Chukwueze, hata mimi sielewi dawa imebuma vipi, au ndo uchawi haupandi ndege? Mfalme anakaa na kijana wake Ambrose, anamweleza kuwa unatakiwa utafute mke haraka iwezekanavyo na uhakikishe mke huyo anakupatia mtoto wa kwanza wa kiume ili tulinde ufalme wetu, kwani kama unavyoniona mimi baba yako siwi kijana tena, nazidi kuzeeka. Kwa hivyo nakuomba kijana wangu, ima faima, fanya haraka iwezekanavyo, tafuta binti huko, mwanzishe mahusiano, kwa sababu bila hivyo hautakuwa na sifa za kurithi kiti cha ufalme na ufalme wetu utahamia kwa mdogo wangu Chukwueze. Sasa Ambrose yupo katika harakati zake mtaani, anafanyia kazi maagizo ya mzee wake mfalme wa Obioma. Anakutana kwa mara ya kwanza na Eze Abada. Anamzuia njia Eze, mtu wa shari kwelikweli. Ambrose anashuka kwenye gari, anamwambia unafanya ujinga gani? Kwa nini unanizuia nisipite? Taarifa zako wewe na mzee wako baba yako Chukwueze zote ninazo, na hicho mnachokitaka hamtakaa mkipate abadan asilan. Wanatambiana hapo, siku inapita. Kesho yake tena harakati za Ambrose zinaendelea. Anapita mtaa kwa mtaa akijaribu kuangaza angaza, japo anaweza akakutana na ua litakalomvutia. Basi anapotea njia, lengo ni atokee Buguruni sokoni, lakini anapotea katikati ya mitaa fulani hapo. Onyinye akiwa ndani anasikia kwa nje mtu anaomba msaada wa kuongozwa njia, lakini dada yake Sophie anamjibu shombo. Hivyo Onyinye anatoka anamkarimu Ambrose na anamwambia nipo tayari kukuonyesha njia. Wakiwa njiani, stori za hapa na pale, basi ndio unakuwa mwanzo wa kufahamiana na urafiki unaanzia hapo. Ambrose na Onyinye wanakuwa marafiki wa karibu. Taarifa zinamfikia Eze Abada ambaye kama unakumbuka mwanzo wa movie alionyesha kumtaka Onyinye pia. Ambrose, sitaki nikuone popote pale ukiwa karibu na Onyinye, nitakupasua kichwa hiko. Onyinye ni wa kwangu mimi. Unamtishia nani sasa? Mbugila wewe unamtishia nani? Na naona unanizoea sana, nitakunyoosha. Huwezi kuwa unamtisha mwana wa mfalme kizembe kizembe namna hii. Tutaona Ambrose, tutaona. Wamekaa siku mbili tatu, Onyinye anatekwa na vijana wawili wamevalia maski, anaingizwa kwenye jumba bovu, anatishiwa kufa endapo ataonekana na Ambrose sehemu yoyote. Tangu siku hiyo akawa anamkwepa Ambrose. Ambrose haelewi, mbona ghafla Onyinye kapatwa na nini? Mbona hakuwa hivi? Ikabidi amshirikishe mzee wake, mfalme wa Obioma. Mzee akamwambia chunguza ujue, lazima kuna kitu hakiko sawa, hawezi kubadilika ghafla tu hivyo. Ambrose kufanya uchunguzi wake na kumbana Onyinye. Onyinye anafunguka kuwa anatishiwa kufa na vijana wa Eze endapo ataendelea kuwa karibu na Ambrose. Ambrose akaona ili mambo yasiwe mengi ni kuharakisha mchongo, akambeba Onyinye akampeleka shopping, baadaye akampitisha saruni wakampimp kidogo, akaenda kumtambulisha kwa mfalme wa Obioma ambaye ndiyo baba yake sasa. Mfalme akawamwagia maua yao na kuwabariki, na ukawa ni uchumba rasmi kati ya Ambrose na Onyinye. Taarifa kumfikia Eze, anamweleza baba yake. Baba yake anamtoa wasiwasi, anamwambia kama mimi niko hai, mimi Chukwueze na kuhakikishia Ambrose hata kaa aoe maishani mwake mote. Chukwueze si anamwaminia Mwakatobe wake huko aliko yuko anatia manyanga, anachoma ubani wa kila rangi. Kesho yake kuna kucha, mfalme anakutwa amekata moto kwenye kochi. Mwanaye anashangaa, mbona ghafla jamani, mzee hajaumwa, jana tu tumezungumza, imekuwaje? Msiba unafanyika unamalizika, wazee wa baraza wanaitana kujadili masuala ya ufalme na nani atakuwa mrithi wa kiti cha mfalme. Chukwueze anachangia kuwa wote hapa tunafahamu taratibu na mila na desturi za ufalme wetu. Hatuna haja ya kukaa tukajadili muda mrefu jambo ambalo linafahamika kuwa mfalme anapokufa anayerithi kiti cha mfalme ni mwanaye wa kwanza, lakini kuna vigezo na masharti. Lazima mwanaye awe ana mke na mke huyo lazima awe amempatia mtoto wa kwanza wa kiume ambaye atakuwa kama Crown Prince. Kwa hivyo Ambrose hana vigezo, hana sifa hizo. Kwa hiyo mimi ndo ninatakiwa nikalie hicho kiti cha mfalme, mimi Chukwueze, na mwanangu ndo atakuwa Crown Prince. Wazee wakamwambia sawa, tamaduni hizo tunazifahamu na tunazielewa, kama ambavyo zinasema taratibu za kifalme. Atakaa Kiongozi wa baraza kwa muda, kipindi tunasubiri sherehe za kuapishwa kwa mfalme mpya ambazo zitafanyika miezi 13 baadaye. Kwa hiyo kwa kipindi hiki Ambrose mwana wa mfalme anaweza akafanya lolote jambo na akabaki kuwa mrithi wa kiti cha mfalme. Kwa hiyo tujipe muda tuone, ikishindikana basi wewe Chukwueze ufalme utahamia katika familia yako. Miezi mitatu inapita, tunamuona Sophie ndugu yake Onyinye yupo katika jumba la mfalme, ndiyo mkewe na Ambrose. Imekuwaje? Tulia mtu wangu, tutajua mbele. Siku zinapepea. Ambrose ana presha ya wazee wa baraza, anatakiwa akomboe ufalme wa mzee wake, lakini mkewe changamoto, ashiki mimba. Mwezi wa tatu sasa, hakuna lolote, hakuna kutapika, hakuna kichefuchefu. Ambrose anavurugwa, hajui afanye nini. Anakaa na Sophie, anamwambia ninaona nitafute mwanamke mwingine ambaye ana uwezo wa kushika mimba ili aweze kunisaidia nikomboe ufalme wa mzee wangu. Sophie baada ya kuona mambo yanakuwa mazito upande wake na anakwenda kupoteza bahati ya kuwa malkia, ya kuwa mke wa mfalme, ikabidi acheze game. Akaenda kwa dokta akamwambia, dokta, chonde chonde, niko chini ya miguu yako, naomba niandikie cheti feki tu ambacho kinaonyesha kuwa mimi nina ujauzito, nikamuonyeshe mwana wa mfalme Ambrose ili aamini kuwa mimi nina mimba. Huo ndo utakuwa msaada wangu pekee wa mimi kuendelea kusalia katika jumba la mfalme. Kwa hivyo wanacheza game na dokta. Kweli Sophie anakwenda anamuonyesha Ambrose cheti. Ambrose anafurahi, wow, kweli mke wangu una mimba, nimefurahi sana leo. Unataka nini mama eh? Unajisikiaje eh? Nikufanyie nini? Niambie nikufanyie nini? Mapenzi kwa Sophie yanarejea. Ambrose anakwenda kwa mzee wa baraza, anamwambia leo nina furaha na nina habari njema kwelikweli, mke wangu ana ujauzito wa mwezi mmoja, huwezi kuamini. Mzee wa baraza anamwambia wao, hakika hiyo ni habari njema. Ambrose anasema sasa nina uhakika na ufalme, ninakwenda kuwa mrithi wa kiti cha mzee wangu. Mzee anamwambia bado unachotakiwa sasa hivi ni kufanya uchunguzi ujue ni jinsia gani. Je, ni jinsia ya kiume au ni jinsia ya kike? Kama ni jinsia ya kike, ufanye mpango haraka iwezekanavyo kutafuta mwanamke mwingine, hata kama atakuwa ni mpango wa kando, ufanye naye akupatie mtoto wa kwanza wa kiume, vinginevyo bado mazoezi yatakuwa ni mechi. Ambrose kusikia hivyo anaishiwa nguvu, kumbe bado ana mtihani, bado anatakiwa ajue jinsia ya kiumbe kilichopo katika tumbo la mkewe. Alichokifanya mke wake ni kumshawishi Ambrose, wakaenda kwa dokta yule yule ambaye ni mshikaji wake na alimwandikia taarifa feki kuwa ni mjamzito. Kwa hivyo vipimo vikafanyika huko, kumbe ni vipimo feki. Akarudisha majibu kuwa kiumbe kilichopo ndani ya tumbo la Sophie ni jinsia ya kiume. Ambrose akafurahi, akakumbatiana na mke wake pale, wakarejea nyumbani. Siku moja mke wake anashuka ngazi, Ambrose akiwa chumbani, mara anasikia ukunga. Mke wake anapiga kelele, jamani kiuno changu, jamani kiuno changu. Walinzi wanasogea na Ambrose anajivutavuta kutoka chumbani huko kukimbia, anakuta mke wake ameanguka na yupo anagaagaa sakafuni, huku akilia anasikia maumivu ya kiuno. Ambrose anafanya haraka kumchukua mkewe na kumpeleka hospitali. Kufika huko vipimo vinafanyika, majibu yanatoka kuwa ujauzito wa mkewe na Ambrose, ujauzito wa Sofia umetoka. Ambrose akiwa amechanganyikiwa mbele ya dokta, haelewi afanye nini. Dokta anamwambia mimi nina wazo, wazo langu litakusaidia. Anamwambia unaonaje ukaadapti mtoto wa kiume? Ambrose akaona hili wazo zuri, ikabidi aondoke na wazo la dokta. Siku moja wamekaa, Sophie analalamika anasikia kichefuchefu, tumbo kuuma. Mumewe anamshauri twende kwa dokta ukapate vipimo tujue shida ni nini. Wanafika kwa dokta, Sophie anachukuliwa vipimo, anagundulika ana mimba, mimba ya ukweli ukweli, sio abortion kama ile ya mwanzo. Miezi inakatika, Sophie anafanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Kitamaduni na kimila anafanyiwa matambiko na babake Ambrose, nguvu zikawa zinashindana, nguvu za ufalme na nguvu za matuku nyungu ya bwana Chukwueze. Nguvu za Chukwueze zimebuma, anapokea kipigo Chukwueze, kipigo cha mbwa mwizi, hajui kipigo kinatokea wapi. Chukwueze kujinusuru akakimbia katika jumba la mfalme. Kufika anakiri mbele ya Ambrose kuwa yeye ndo amehusika na kifo cha mfalme wa Obiama ambaye ni kaka yake lakini ni baba yake na Ambrose. Ambrose anashangaa, umewezaje mchawi mkubwa wewe, umewezaje kumuua baba yangu? Chukwueze anakwenda mbali zaidi, anasema pia mimi nilikwenda kumroga mkeo asishike mimba kwa sababu nilitamani sana kuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Mwisho wa siku Chukwueze na kijana wake Eze Adaba wameumbuka. Sophie naye anaibua mapya, anataka mwanae wa kumzaa ndo awe Clown Prince, sio yule wa kwanza ambaye wamemuadapti, sio damu yao.
Kwa hivyo inaibuka migongano. Taratibu na mila zinasema mtoto wa kwanza ndo anatakiwa awe Clown Prince, mtoto wa kwanza wa kiume. Wanakijiji na wazee wa baraza hawajui kama Sophie na Ambrose wameadapti mtoto. Kwa hiyo Ambrose kuficha hiyo siri, msimamo wake ni kijana aliyemwadapti ndio awe Clown Prince. Ugomvi ukawa mkubwa. Sophie anataka kijana wake ndio awe Clown Prince, Ambrose naye anala kwake. Walivyoshindwa kuyamaliza, wazee wa baraza wakaingilia kati, wakawachukua watoto wote wawili wakawapeleka kwa Oracle, mganga wa ufalme, ili akatumie nguvu yake na mizimu kugundua kwamba yupi anastahili kuwa Clown Prince endapo baba yao Ambrose atatawazwa kuwa mfalme wa Obiama. Wamefika, akaingizwa mtoto wa Sophie kwenye mizimu. Mizimu ikapiga ndele, ikapiga ndele, ikagundulika mtoto wa Sophie sio damu ya kwanza ya Ambrose. Sophie anashangaa, kwa nini? Kwa nini mizimu imkatae mwanangu wakati ndo damu ya kwanza na wewe unalijua hilo Ambrose? Ambrose yeye amepigwa na bumbuazi haelewi, na yeye anaona mapicha picha kwa sababu anajua huyo mtoto ndo damu yake ya kwanza, huyu mwingine wamemwadapti. Mganga akauliza, mwana wa mfalme, kwani una watoto wangapi? Mwana wa mfalme kwa bumbuazi alilopigwa na mshangao alionao, ikabidi aseme mimi nina mtoto mmoja wa kiume, huyu mwingine sio damu yangu, huyu nimemwadapti. Basi mganga akasema hebu mlete na huyo katika mizimu. Ameingizwa katika mizimu, mizimu ikakubali kwamba huyo ndo damu ya kwanza ya Ambrose, ndo mtoto wake wa kwanza wa kiume. Sasa wanabaki kuangaliana, anakuwaje huyu tumemwadapti anakuwa mtoto wangu wa kwanza, anakuwa damu yangu ya kwanza, kuna shida gani hapa? Mzee wa baraza akasema mizimu haijawahi kukosea, mizimu haijawahi kukosea, wewe Ambrose ndo utakuwa kuna sehemu umekosea. Ninachokuomba, hebu nenda kachunguze hiyo sehemu ambayo umemwadapti huyu mtoto, ujue taarifa zake, pengine mama yake umewahi kuwa naye katika mahusiano. Ambrose akafikiria, akaona toka nimekuja katika kijiji hiki sijawahi kuwa kwenye mahusiano na binti yeyote zaidi ya Onyinye na Sophie. Basi kama huyu mtoto ni wa kwangu atakuwa ni mtoto wa Onyinye. Kweli Ambrose akaenda mpaka kwenye kituo cha watoto ambapo alimwadapt kijana wake wa kwanza. Kufika, msimamizi wa kituo anamwambia kuwa mama wa huyu mtoto ni kichaa, tulimpokonya mtoto ili tumsaidie malezi kutokana na hali yake. Ambrose akaomba, chonde chonde, unaweza ukanisaidia nikamuona huyo mama wa huyu mtoto, huyo kichaa, pengine unajua anapotembelea au maeneo ambayo anakaa huyo kichaa. Akamwambia ndiyo, tunajua anapopendelea kukaa. Basi wakaongozana kwenda kumwangalia huyo kichaa. Kufika Ambrose anashangaa, aamini macho yake kumuona Onyinye, binti ambaye alimpenda kabla ya Sophie. Ambrose akamkamata Onyinye kwa nguvu akamtia kwenye gari. Wanafika katika jumba la kifalme, Sophie anatoka kumpokea mumewe bila kujua mumewe amekuja na surprise ya Onyinye. Onyinye amepatikana. Sophie kumuona Onyinye anaanza kupiga kelele, haiwezekani, haiwezekani jamani, nakuwa kichaa mimi. Watu wanashangaa, Sophie una shida gani? Anasema nitasema ukweli, nitasema ukweli. Wanamwambia ukweli gani? Basi sema huo ukweli. Ndio Sophie kusimulia kuwa kipindi Onyinye ana mahusiano na Ambrose, aliingiwa na wivu na kutamani nafasi alionayo Onyinye angekuwa nayo yeye ya kudeti au kuwa na mahusiano na mwana wa mfalme. Niliingiwa na tamaa, nikatamani mahusiano ya mdogo wangu Onyinye, jinsi ambavyo alikuwa anakuja ananielezea raha unazompatia, shopping unazomfanyia, pesa unazompatia. Nilipata wivu, nikatamani mimi ndo nikumiliki wewe uwe mpenzi wangu, na pengine nipate bahati hiyo ya kuolewa na mwana wa mfalme. Nilifanya maamuzi, nikaenda kwa mganga Mwakatobe fulani huko, akanipatia dawa, nikamwekea mdogo wangu akawa kichaa, na dawa nyingine nikakuwekea wewe Ambrose, ile siku umekuja kumuulizia Onyinye ili unipende mimi, na kweli ikawa hivyo, ukanipenda mimi. Nakumbuka mganga alinipatia masharti, akaniambia siku nitakayomtazama Onyinye mimi ndo nitakuwa kichaa, Onyinye atapona. Na kweli anavyoendelea kuzungumza Sophie ndo ukichaa unazidi kumpanda, wadudu wanazidi kumpanda kichwani. Kwishnei Babuji ameumbuka adui mwingine wa ufalme wa Obiama. Goma letu ndo linaishia hapa. Mapenzi ya Onyinye na Ambrose yanarejea na anakuwa malkia, Ambrose anakuwa mfalme na mwanae Onyinye anakuwa Clown Prince. Nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps nikukumbushe usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.